Jambo lililokuleta duniani linalokusumbua. Ndio maana utawaza sana juu ya maziwa ya mama. Na mimi nashangaza sana. Nashangaza sana. Usimwangalie huyo aliyefunga sponge kainua hivi. Mwambie atoe hilo, atoe, atoe, aweke. Vimekaa hivi takfiri vya nyani. Wewe kaangalie maziwa ya nyani. Kaangalie maziwa ya nyani. Ukiangalia maziwa ya nyani, hawa wote tunaoona maziwa yao kama ya nyani hawa. Ushanga wewe muone mke wa Ima, muone sasa hajaweka sponge sasa hivi, muone yameshuka yako hapa, yako hapa. Yako. Ndo yalivyo, waongo kabisa hawa. Yaani hivi nyie watu gani nyie? Unajua wewe wanasema wanadamu nyie sio wanadamu, sasa hivi ni mbwa tu nyie, ni mbwa. Kwanza hiki unachokiona kimetuna hapa ni sponge, zimo madukani. Kwa hiyo kama unataka kuzina sponge, kanunue sponge kwa Mfikemo, ziko za bei ndogo. Nishindilia tu inayakusanya maziwa, inakusanya kengine kalitawanyikia huku, kengine kalitawanyikia huku. Tumepapata hapa, alafu mwishoni kameenda kameinuka hivi. Hakana matumaini yoyote. Shindilia ndio inakusanya kaa huku, inakusanya na kaa huku, inakaburunga sehemu moja na kaweka hapa. Na wewe unachosema, hey, huyu dada ametuna kwa mbele, mwambie atoe shindilia kama katuna kwa mbele. Inafika hapa mzigo unafika hapa, mzigo unafika hapa. Hasa wale unaona wametuna sana, pameinuka sana hapa. Unajua hao ndio asipoweka shindilia mpaka kwenye tumbo hapo nakuta kuna kitu kinapiga hivi kwenye tumbo, uamini macho yako, unasema mwe nini kile kinapiga? Ndo uzuri, ndo uzuri. Mwanadamu alikuwa mchi. Alikuwa hajavaa chochote na hakukuwa na kitu kilichokuwa kinasumbua akili yake. Hakutabika, hakuhangaika. Wewe ambaye full time na always unaona kabisa kuna dada mweupe, kuna dada mfupi, kuna paja, sijui kuna matako makubwa, vinakusumbua. Umekosa ile kitu kilichokuleta duniani, umekosa kukifikiri hicho, na ndio maana umeanza kutazama vitu vingine wakati vitu vingine vitakiwa kutazama wewe. Ndio maana mimi nasema mimi naishi na mtu ambaye naweza nikafanya naye kazi, naweza nikafanya naye kazi ya na kufikiri pamoja namna gani naweza nikarudi nilivyokuwa. Mimi siishi na mke kwa sababu ni wa kulala naye, wa kukutuliza tamaa. Sina, yani tamaa yenyewe ndio sina. Kuna watu naishi, ukija kuoa utapunguza. Haipunguzikagi. Kinachoondoa tamaa juu ya wanawake au wanaume ni lile wazo la